Your address to the gathering here.
Kauli ya Rais Uhuru Kenyatta na ile sasa itakuwa ni kauli ya taifa kuhusiana na suala la ndoa za jinsia moja.
Kuna mambo mengi sana ya utamaduni wetu ambaye ni sawa kabisa. Ya? Na mimi sichoki kusema kuna mengine hata wale ambao wanakuja wiki ijayo watajaribu kuja kutusomesha, ambaye sisi tutakataa kwa sababu hailingani na mila zetu na fikira zetu.
Rais akisisitiza kuwa Kenya kama taifa haiwezi lizungumzia suala hilo kwani tamaduni za Kiafrika haziruhusu ndoa ya jinsia moja.
Kuna mambo mengine ya utamaduni wetu ambaye tunashikilia kwa nguvu na ambaye ni ya kitamaduni na pia ni ya kidini kulingana na vile twasimama. Na hiyo hatuwezi kubadilika.
Kauli ya rais pia ikiungwa mkono na maaskofu wakidai kuwa kando na utamaduni ni kinyume cha maadili kuzungumzia uwenge.
Ni kuingiza kwa nyuma, kwa mlango wa nyuma tabia, hali na mambo ambayo si ya kikwetu kimila, na mengi ambao pia yanapingwa na madhehebu na dini mbalimbali. Kwa mfano, wanaoingizia jambo la ndoa za wake kwa wake, waume kwa waume, au mambo yanayohusu kutumia vizuia mimba au utoaji mimba, uviaji mimba.
Aidha, rais pia aliongeza kuwa kando na ndoa za jinsia moja, swala la ukeketaji hasa kwa jamii za kuhamahama limepitwa na wakati na kulikemea.
Sisi tutasema ya kwamba mambo ya kudhulumu wakina mama sisi tumekataa.
Akizungumza katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, rais alikashifu vikali mswada unaoletwa na kundi la kutetea haki za binadamu kutoka nchi jirani unaokubalisha wasagaji kuwa huru. Aidha, mahakama ilitupilia mbali kesi iliyowasilishwa na kundi linalotetea watu wanaoshiriki ndoa ya jinsia moja waliotaka kutambulika katika jamii na kupata haki zao kama binadamu wa kawaida. Georgina Magondu, K24 Wikendi.